Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omary kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Mifumo pepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hususan katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi pamoja na ziwa Nyasa. Kwa maeneo ya ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi vya mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, hususan ule wa kaskazini. Hivyo ni vema kwa watumiaji wa bahari kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa usiku wa leo, maeneo machache ya mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa upande wa hali ya baridi, tunatarajia hali ya baridi kuendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale ya nyanda za juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Na kwa siku ya kesho, maeneo machache ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Na maeneo ya mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia mvua nyepesi katika maeneo machache. Kwa mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mkoa wa Mwanza tunatarajia mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia mvua nyepesi katika maeneo machache. Ilhali katika mkoa wa Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Morogoro pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.